Mwandishi wa habari? Hapana. Utapata followers wengi lakini umedestroy society. What then? Kwa lazima tuangalie hii article yangu ninayoiandika ina faida kwa jamii kwa kiasi gani? Je, haitakuwa chanzo cha kutoweka kwa amani katika eneo fulani? Haitakuwa chanzo cha kuwagombanisha jamii na serikali yao? Kama umeona article ile kabla hujaiandika na kuitoa, nenda kafanye consultation na authority. Inawezekana wakati wewe unafikiri unaenda kufanya consultation, kumbe ile mamlaka ilikuwa haijui. Unakuwa sasa unawapa nini taarifa kwamba nei kuna jambo linafanyika mahala fulani. Mamlaka anakuambia, we didn't have this information. Hii kwa sababu umetuambia, wacha sisi tu venture in. Kumbe kama ungelitoa kwenye society lingeleta taharuki kubwa, na wale ile mamlaka ambayo inapaswa ishughulikie jambo lile haikuwa na taarifa hiyo. Umefanya kazi mbili za polisi. Ume preserve peace and tranquility, hiyo ya kwanza, lakini la pili umesaidia taarifa ya kiintelijensia kufika kwenye mamlaka ili wakasimamie jambo lile. Huyo ni mwandishi wa habari. Huyo ni mwandishi wa habari. Kwa lengo langu hapa, habari zetu ziwe focused. Tuangalie society ambayo ni walaji watafaidikaje. Kwa sababu ndugu zangu waandishi wa habari, tunazungumza hii, tuko kwenye chumba hiki. Wewe na mimi tutazunguka all over the world. Hapa ndio kwako. Hapa ndio kwenu. Hakuna nchi nyingine inaitwa Tanzania. There is only one Tanzania. Sasa ukiamua kupachafua pale ambapo utakuja kulala, kumbuka iko siku utaenda kulalia ule uchafu ambao umeweka. Amani. Sisi polisi kazi zetu ni kuzungumza. Kama hivi kwenye mdahalo, tunashirikiana, tunabadilishana changamoto na mawazo. Lakini najua kila mtu katika moyo anasema, huyu kamanda anapoteza muda. Huu si wajibu wao. Wajibu wetu sote. Sio ndugu Kenneth? Ni wajibu wetu sote, hasa kipindi hiki. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, ndugu waandishi wa habari, mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani ninawaomba katika mdahalo huu iwe chanzo na kichocheo kikubwa cha maelewano baina yetu pale ambapo tulikuwa tumepishana, lakini kutengeneza taswira njema mbele ya uso wa jamii na kuwaambia umuhimu wa wajibu wa jamii hiyo katika kulinda amani. Lakini zaidi niwaombe muwe focused, kwa sababu amani tuliyokuwa nayo leo katika kipindi hiki ikitoweka, hakuna ambaye atamlaumu mwenzake, kwa sababu hatutakuwa na kivuli tena cha kujificha jua. Tutakuwa ni watu wa kuhangaika. Kuna uwezekano wewe na mimi si tu kuwa wahanga, tukawa watuhumiwa huko mbeleni. Wewe kwa kuchochea, mimi kwa kushindwa kutekeleza wajibu wangu, sote tutakuwa watuhumiwa. Hilo ni jambo la msingi tunapaswa tufahamu. Ndugu wanahabari, naamini kupitia mdahalo huu tutatoka na maazimio ya pamoja ambayo yatasaidia kuboresha mazingira ya kazi kwa waandishi wa habari, ulinzi na usalama wao kwa kushirikiana na wadau wengine. Lakini hakuna haki isiyokuwa na wajibu, hivyo tutimize wajibu wetu ili kulinda amani ya nchi yetu. Kwa heshima na taadhima, Niombe sasa nitangaze kuwa mdahalo wa ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa.